Nipe ushuhuda wangu.
Yeah, Solomon Mkubwa ndani ya studio ya Radio Jambo. Kipindi kikiwa ni Gidi na Ghost asubuhi. Karibu sana Bwana Solomon.
Asante, nashukuru sana.
Za masiku.
Tunamshukuru Bwana Mungu ni mwema kwa pumzi tu ya uhai ya bure. Tunasema asante kwa Mungu
Na ni kweli ni mara yako ya kwanza kufika Radio Jambo leo.
kabisa. Ni mara ya kwanza.
Na sisi tunakukaribisha, nasema asante wewe kufika hapa Radio Jambo.
Nimeshukuru sana.
Na mimi wacha nitoe siri moja.
Ndio.
Mimi kama kawaida, wajua asubuhi nikiamka, mimi napenda sana kuswali alafu nacheza gospel.
Ndio.
Na Mfalme wa Amani, ngoma ambayo imevuma sana, hiyo ndio ilikuwa ngoma ambayo inaniamsha asubuhi.
Ndio.
Nikipiga morali yangu najua inapanda.
Nakusikiaka. Nakusikiaka.
Hii ngoma ulitunga kivipi? Mfalme wa Amani.
Hiyo ngoma, unajua ndugu yangu, Mungu akiamua kukupa kitu. Sasa huwa naambiaka watu gospel ni pumzi ya Mungu. Na Mungu akiamua kuachilia pumzi yake ndani yako itaishi.
Kweli
Maana tunaishi na pumzi ya Mungu. Sasa Mungu akiamua, kama una neno la Mungu ndani mwako, Mungu akiamua kuachilia pumzi ya neno yako kwa wimbo, ya neno lake kwa wimbo, hiyo wimbo itaishi, itahudumia watu. Maana yake ni pumzi ya Mungu. Siwezi sema nilitungaje, ni Mungu aliachilia tu
maneno yakaja.
maneno yakaja. Kumbe alikuwa anajua siku moja imekaa kweli na inaendelea mpaka saa hizi inaendelea kufanya kazi, Mfalme wa Amani. Sijui nitakwambiaje. Mimi nilikuwa nimeandika huu wimbo. Nilivyofika studioni kurekodi hiyo pepa, hata siku moja tutakuja na hiyo technician alishangaa nilitupa pepa. Nikaanza kwa ni kama nasomeshwa vitu kwenye ubao, maneno yale maneno unayasikia. Nilivyomaliza kuimba nikaambia technician ni kama nimeharibu mambo hapa. Akaniambia no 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 no, mpaka alibaki hata nashangaa. Yuko side nyingine kwa ananiangalia na nicheck, anafunga uso, ana concentrate, yani haelewi nini naendelea kuimba huku. Nilivyomaliza akabaki ananishangaa na niangalia. Mbona pepo ulitupa? Nikamwambia I don't know. Mimi sijui. Tulivyosikiliza wimbo kasema ndio hivyo. Akaniambia hakuna kitu tuna change hapa. Hii ndio wimbo tunatoa basi
Kwa hivyo hiyo naweza nikasema hiyo ni spiritual, ni kama spiritual nourishment, yani ni kama spirit tu ilikuingia, maneno yakatoka yenyewe,
kabisa. Hata ya Penina hiyo nayo ilikuwa hivyo. Nyimbo zangu zote huwa zinakuanga hivyo. Naweza kuwa nimeandika wimbo lakini nikifika studioni nabadilisha, napata kitu kipya.
Kinakuja
Ya mara nyingi nyimbo ambazo natarajia kurekodi kwenye studio sizirekodi, napataka kitu kipya.
vile ulivyokuwa umeandika. Do.
So Mungu amenijalia neema kupata nyimbo nyingi. Zingine nimeweka ambazo zile nilikuwa nakuja nazo studio sizirekodi. Alafu Mungu amenisaidia kupata neema ya nyimbo nyingi tunaweka.
Hiyo ni sawa. Sasa Bwana Solomon, hebu sasa tueleze Solomon Mkubwa ni nani?
Yes baba. Oh.
Ulizaliwa wapi?
Wow.
Safari yako ya muziki, maisha yako yamekuwa vipi?
Wow. Wow. Solomon Mkubwa ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Ni Mkristo mwanamuziki wa nyimbo za Injili, sababu kuna utofauti wa kuwa mwanamuziki Mkristo na Mkristo mwanamuziki.
Hebu rudia hapo tena.
Mwanamuziki Mkristo na Mkristo mwanamuziki.
Sasa wewe ni mwanamuziki nakupata
Mkristo mwanamuziki. Unajua lazima uanze na Kristo. Ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema ya kale yatapita.
kweli?
Haijalishi mtu anakunywa pombe saizi, haijalishi mtu ni kahaba, haijalishi mtu ni nani saizi. Hamna shida. Lakini Biblia inasema akimpokea Yesu ya kale yatapita, ndio anakuwa Mkristo. Sasa mimi ni Mkristo mwanamuziki. Siwezi sema nianze tanguliza mwanamuziki Mkristo, maana pale nitakuwa sijaokoka. Lazima nitangulize Kristo mbele kwa mambo yote, manake yeye njo yote ndugu yangu. Hata vile tunaishi tuko hapa, yeye njo yote. So nimezaliwa katika familia ya Ukristo. Ya babu ya baba yangu alikuwa reverend na babu ya mama yangu ni reverend. Sasa nimezaliwa kwenye hiyo mazingira ya Ukristo. Nilianza imba nikiwa na 8 years, miaka 8 kanisani.
8 years.
Sijawahi onja duniani. Yaani nimekulia madhabahuni na nimeombewa na wazee kabisa wapakaliwa mafuta.
Ulizaliwa wapi hivi?
Nimezaliwa DRC Congo. Ya nikakulia kwa kwaya za kanisani, nikamaliza hizo kwaya nikaenda kwa mabendi za kanisani.
Yaani wewe ume grow in church Kinshasa ama ilikuwa wapi?
Hii ni church kabisa. Goma.
Goma.
Ya mashariki.
Pale Goma karibu na Rwanda.
Unapajua
Napajua pale kuna milima ya volcano.
eh? Kwani umefika huko bila kuniambia?
Nini?
Kwa hiyo Solomon, mimi nimetembea sana na napenda kutembea, hiyo ndio kazi yangu.
Si twende tena huko.
Tutaenda tukipata muda.
Tupange twende kabisa.
Ehe, alafu ikakuwaje?
So nikapiga hiyo safari ya muziki. Unajua muziki si kuamka leo na kesho.
Kweli?
Na muziki inahitaji uwe na kwa kila kitu chote utakachokifanya, kifanye uwe na promise ya Mungu katika maisha yako. Usitembee kwenye kitu na Mungu hajakwambia kitu. Bwana aliniambia tu siku moja nitakuinua. Na ilipofika wakati Mungu akaniambia sasa nitakuinulia kwa nchi ya Kenya.
Safari yako ya Kenya ilikuwaje?
Safari yangu ya Kenya ilikuwa connected na Angela Chibalonza. Mkristo mwanamuziki Angela Chibalonza.
Chibalonza.
Alikuwa anakuja Goma, anakuja fanya concert zake hapo, namfanyizia ufungulivu wa concert yake. Alafu nilikuwa nimetoa album ya kwanza inaitwa Sijaona Rafiki Kama Yesu. Sijaona rafiki kama Yesu. Hata nikifa leo, hata nifufua kwenda mbinguni, mimi sijaona rafiki kama Yesu. Hiyo album nilikuwa nimeitoa, nimetoka Goma niko Kampala. Sasa tukakutana naye Goma. Nilikuwa nimeenda angalia familia.
Mwaka gani? Unaweza kumbuka?
Mwaka wa 2000, mwaka wa 2002. Mwaka wa 2002. 202. Si ndio 202?
Yes, 202.
Sasa tukakutana ndio nikamueleza kuhusu kama naweza nitafutia producer hapa Kenya kuhusu hiyo album. Angela kaniambia ataomba Mungu. Unajua mambo yote lazima kumkaribisha Mungu.
Kweli?
Baadaye akaniambia utakuwa tayari kwa jibu lolote? Nikwambia hapana ama sawa, uwe tayari. Nikamwambia hamna shida. Baadaye after siku tatu alikuwa mama wa maombi sana. Akaniambia Solomon, nasikia ndani yangu karibu Kenya.
Okay.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Basi 2 or 3 nikakuja Kenya.
Wimbo wako wa kwanza kabisa kutunga ulikuwa wimbo upi?
Wimbo Sijaona Rafiki Kama Yesu. Albamu yangu ya kwanza kwanza natunga mwenyewe. Ya kwanza kabisa ni hiyo. Alafu nilipokuja Kenya akajaribu kufanya hiyo album, hata ukiona naongea alikuwa pale alikuwa amechukua mimba ya hiyo huyo mtoto aliacha. Alikuwa na mzigo wa mimba, so ikafanya tu vizuri, ikafanya vizuri. Haikufanya vizuri sana lakini ilifanya. Bali pale hapo ndio Mungu sasa akaniinspire Mungu Mwenye Nguvu sasa. Album ya Mungu Mwenye Nguvu 2 or 3.
Solomon Mkubwa.
Huu mwaka Mungu akaniinspire na Mungu Mwenye Nguvu. Nikaenda tena Kampala kurekodi Mungu Mwenye Nguvu. Na ndio Mungu akaniambia hii album nitaipeleka viwango. Nilikuwa sijui, manake nilikuwa nimekata tamaa. Sasa mbona nimefanya album ya kwanza sijui, nilikuwa nafikiria nitahiti hapo itokee. Bwana akaniambia hapa unaenda fanya album ambayo nitaipeleka kimataifa viwango. Ndio ikatokea Mungu Mwenye Nguvu, my brother.
Do.
Mungu Mwenye Nguvu ikaripuka hivyo. Na mpaka wa leo. Yaani ndio story yangu ile mpaka wa leo tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Na Solomon, hebu nikuulize, muziki umesomea ama ni kipawa?
Yeah.
Manake mimi najua Wakongomani wengi wanasomea muziki, wanaenda shule
Ya nilijaribu kwenda shule shule ya muziki, lakini pia ni kipawa.
ya muziki.
Unajua unajaribu tena kuongezea ujuzi kidogo. But nilijaribu kwenda lakini sikufanya vile sana sababu unajua sasa ni kitu kimekaa, tulikuwa sana mar practice. Unajua nyumbani hauwezi kuwa mwanamuziki bila practice za uimbaji, vitu kama hizo. Mnafanya vikundi, kila kikundi inakuwa yani ni ushindani unajua.
Kweli.
Kwenye hata kwa gospel ni ushindani tu haikose. But tulikuwa tunajiunga sana huko huko, ndio tunapata mazoezi ya muziki ni nini, jinsi ya kucompose wimbo, wimbo unaanzaje kucompose, unauleta vipi, tune yake unaileta vipi, yani iwe kwenye masikio ya watu inasikika vizuri, introduction, development and kumali.
Kumbe ni mambo kama kabumbu.
Ya kabisa. Asante sana. Mimi kwanza napenda gospel music.
Yes.
Na kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, pumzi ya Mungu vile nimeongea, chochote kizuri kitakuwa role model kwangu.
Okay.
Kitanifunza. Mimi si dharau muziki yoyote, hata mtoto mdogo anaweza akakufunza, anaweza kuwa role model wako. So siwezi sema nina role model lakini nimekuja elewa lazima kutoka kwenye hizo viwango. Mimi napokea kile kitu ambacho Bwana amekiinspire, amekituma kwa mtu yeyote, hata kwako kikikuja utakuwa role model wangu wakati huo, maana utakuwa umenifunza. Lakini wakati nilikuja Kenya niliandamana sana na Angela Chibalonza.
Chibalonza.
Tulikuwa naye vizuri sana, nilitoa vitu vingi kwake.
kabisa. Huyu naweza sema ni mama mwenye aliniinspire element kabisa, vitu vingi sana kabisa vyenye alinifunza jinsi ya kuongea na watu, karimu, mambo kama yale.
Okay. Alikuinspire, ni kama mentor wako.
So niliyatoa kwake. Naweza sema huyo mama amekuwa msaada kwangu na familia yake, msaada mkubwa kabisa.
Na labda nikibakia pale, wewe ni mwimbaji, mwanamuziki wa gospel.
Yeah.
Je, ni nani unapenda kumsikiza apart from yourself?
Haya ya. Kwanza mimi ukifika kwa gari yangu, sisikilizange muziki wangu. Nina CD, Mungu alinibariki na gari ambayo ina disc changer 12. Na zote zinajaa CD. Sasa naendaka ni moja kwa moja moja. Yaani muziki wote ukitoka kama ni mzuri na uweka kwa CD.
Unaweka.
Sisikilizake wimbo wangu kwa gari yangu. Hata nyumbani kwangu nasikilizaka za wanamuziki wengine.
Okay.
Maanake mtu mwingine anaweza kupea inspiration fulani ikakupeleka mahali.
Inspiration.
Mungu anaweza tumia mwingine kukutoa mahali ulipo kwenda kwengine.
Okay.
Tunaenda, yani siwezi sema ninajieneza, sijawahi fika na hakuna mtu amewahi fika. Wale ambao waliofika ni wale tumeshawadhika, wako kaburini tayari.
Okay.
Lakini tunahitajiana. Hata na wewe unaweza ukaniinspire kabisa.
Ni kweli.
Kuna mtu mmoja aliniambia ka Solomon, siuimbe wimbo fulani hivi. Nikasema nitawimba. Nilivyofanyia kazi, nikaona sasa niko studio ya huo wimbo. Nilivyofanya naona sasa hizi unafanya vizuri. Ni mtu aliniambia, Solomon, unaweza ukaimba wimbo wa aina hii. Na sasa hizi kwa studio naona unafanya vizuri. Tukikaliki studio na ninafikiria hata na utasikia utaupenda.
Okay.
Yeah.
Na kuna jamaa mzee Mugo kutoka Naivasha ameuliza kuna Solomon mdogo? Manake kuna mkubwa peke yake, na hii pia naunganisha na swali ambao Bi Angel inamuuliza, je, umeoa?
Ndio. Jina ya Solomon Mkubwa, hasa tuseme Mkubwa. Mkubwa ni jina, wakati nilizaliwa kwenye familia nilikuwa na wale elders watatu kwa familia, wazee wa jamii. Sasa mmoja alikuwa anaitwa MUlebo, mwingine alikuwa anaitwa Kulu na mwingine alikuwa anaitwa Bwalite.
MUlebo. Yes.
Sasa wale wazee nilivyozaliwa kama kijana wa familia ambaye mpendwa, mtoto mpendwa, baby anayekuja amependwa. Wale wazee wote wakasema tutampa wote jina. Sasa yule MUlebo akatoa mu. Unaelewa?
Yes.
Ule Kulu akatoa ku.
Mkuu.
Umeanza isoma.
Nisha wa ndio ikaitwa Mkubwa.
Ule Bwalite akatoa bwa. Kubwa.
Oh, kwa hivyo si ati mkubwa vile mtu anafikiria labda ni neno la Kiswahili ati mkubwa.
Hapana.
Kwa hivyo lilitoka na wazee watatu.
Nilitoka na wazee watatu wa familia wakasema huyu mtoto tunamchangia jina wote.
Okay.
Na ndio hivyo Mungu amenifanya nimekuwa mkubwa.
Asante sana. Kuna jamaa anaitwa Mike anasema, je, umeweza labda kumenta vijana wengine ambao wanataka kuimba, kuwatia morali na kuwaje? Na pia akauliza, je, kama uko na familia? Hiyo nafikiri hujajibu.
Ya niko na familia na mke wa kike.
Una mke wa kike?
Wa kike. Unajua siku hizi mambo yamegeuka.
Sijacheka muda mrefu Solomon. Una mke wa kike.
Siku hizi mambo yamegeuka. Unaweza kuona mke kumbe si wa kike.
Umenimaliza ndugu yangu.
Na tumezaa watoto wawili, mtoto wa kwanza anaitwa Shaddai na wa pili anaitwa Prosper.
Prosper na Shaddai, vijana wote.
Vijana wote. Yeah.
Okay, kwa hivyo hiyo umejibu. Kuna jamaa anaitwa Tomboya amesema anataka uimbe kolabo na Nanyuki.
Nyuki, unajua kolabo watu hawajaelewa maana ya kolabo.
Yes.
Kolabo kwanza inaendana na ni mtindo gani yule mwenzako anaimba.
Okay.
Ni wa aina gani, sio kuimba imba tu. Naweza imba nikaimba worship, wewe mwenyewe hutacheza hapa hiyo wimbo. Sasa Solomoni kwanza kwani ameimba nini hapa? Vitu gani hizi Solomoni analeta?
Manake una statement yako wewe mwenyewe.
Ya kabisa kama wewe ni worshipers, wewe ndio imba worship. Kuna jinsi mimi nimeingia ndani ya mioyo ya watu na kuna jinsi Nyuki ameingia kwa mioyo ya watu.
Kweli.
Ni tofauti.
Ni style mbili tofauti.
Ni style mbili tofauti. So tukisema tuchange watu wanaweza kuwa confused. Tunaweza confuse watu wanaweza hawata, kuna jinsi watu hawataelewa. Sasa kwani hao wanaimba nini? Solomon tunamjua kwa style hii.
Yes.
Nyuki, lakini kwa kuwa kama ni mtu huyu ni worshipper na mimi ni worship, tunaweza imba kitu kizuri kenye kinaleta.
Mnaweza imba kitu kimoja.
Nyuki anaimba nyimbo zake za haraka sana. Mimi sipenda, mimi kwa hiyo kasi.
Wewe una hiyo kasi. Wewe ni mtu Taratibu.
Hiyo kasi kabisa si.
Okay. Kabla tujamaliza, labda jamaa anasema kuna siku ulichangiwa mambo ya vyombo, mambo imefikia wapi?
Ya. Hata hivi tunaendelea. Nataka nimjibu kwa pesa tumefikisha 100,000 na tuna mpango wa kununua vyombo vya milioni 2.
2 million.
2 million. Na kweli watu wamejitoa na tunashukuru Mungu na watu wanaendelea kujitoa, lakini nitapeana namba ile namba nilipeana, nitapeana namba yangu kusudi kila yeyote atakayekuwa na hiyo huo moyo, maana kutoa ni moyo.
Ni kweli?
Kutoa ni moyo. Kusema nitapeana namba kusudi tuangalie jinsi tunaendelea.
Wacha Bwana Solomon,
Tumefikisha 100,000.
100,000 na mnahitaji milioni 2.
Milioni 2 kabisa.
Kwa hivyo mko na shortage ya 1.9.
Hiyo. Na mtu atakayetaka kujua aende Safaricom.
Yes, kuna pay bill.
Tuna rekodi, tuna pay bill number ipo.
Okay.
Tuna rekodi ya wote walishatoa pesa. Ipo kabisa.
Haya, kuna swali moja nilikuwa nimesahau hapo Bwana Solomon Mkubwa.
Yeah.
Kuna jamaa alikuwa anauliza je, ulizaliwa hivyo mkono ama ni ulemavu, nini ilifanyika ama ni ajali?
Asante sana. Sikuzaliwa hivyo. Ya kulitokelezea mambo ambayo ilinifanya nikakuwa hivi. Babangu alimuoa mke wa pili. Ya huyo mke, unajua ushindani ya mke wa pili na mke wa kwanza. Yaani mimi nilitupiwa tu in short ya uchawi kwa mkono, mkono ikafura, ikafura, ikaoza.
Mkono ukiwa na miaka mingapi?
Yeah, ikiwa na 12 years.
12 years.
Yes, yeah, mkono ikafura, ikaoza, ikaoza kabisa. Madaktari wakajaribu wakashindwa. Unajua, jamaa unasikia kwa mfano mimi naimba ukiwa na shida usiende kwa waganga. Wadu vitu kama hizo. Tulienda huko wakashindwa, waganga nao wakashindwa. But familia ikaamua mkono ukakatwa hivyo. Yaani in short ni hivyo tu.
Solomon.
Ni mambo mazito.
Uganga upo?
Uganga upo, shetani yupo, na shetani yupo enzini anafanya kazi kabisa ndugu yangu.
Eh?
Yeah. Kwani Biblia inasema Mungu si Mungu aliyemshusha shetani chini akamwangusha. Biblia inasema akaja na hasira na Mungu akalaani dunia. Sasa ole kwa wanaoishi ndani ya dunia, maana yake yule adui amekuja na hasira kubwa. Kwani haya matukio yote yanatokea duniani ni ya nini?
Shetani.
Shetani.
Kazi ya shetani.
Accident anaamua tu kuleta vurugu tu. Basi.
Ndio kazi ya shetani.
Basi.
Do. Haya, umejibu. Kwa hivyo hukuzaliwa hivyo, umesikia?
Kuzaliwa hivyo.
Alitupiwa mambo mambo. Batoto Bakongo. Haya Solomon, sasa umechangisha, ulianza kuchangisha vyombo, umepata 100,000 kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wasikilizaji wangependa kujua kama ni kutuma pesa kuongezea mchango wa vyombo vyako ambao unasema zinagharimia 2 million.
2 million.
Watatuma namba gani?
Tumeamua kupanga vyombo vya 2 million na tunaamua siku hizo vyombo zitafika. Tuna orodha ya kila mtu anachangia. Tutatuma invitation kwa kila aliyechangia. Tunafanya concert kubwa, party kubwa ya hiyo ya hizo vyombo kukaribisha.
Hiyo concert. Hizo vyombo.
So nitapeana tu kwanza namba ya simu, manake paybill number ambayo tulichukua ilikuwa ya miezi 6, sasa walistopisha.
Wali stop.
Lakini tulienda kwa Safaricom, watasema wataactivate tena karibuni. Lakini utachukua namba yangu ya simu 07261
Wacha niandike. 07261.
58 434,
Okay. 6.
07261 68 434.
Kwa hivyo hii wanaweza kutumia M-Pesa.
Hiyo unaweza tuma M-Pesa, utaisukuma huko wakati wote, wakati hiyo namba itakuwa activate.
Okay.
Yaani ni hivyo.
Wacha nirudie 026 158 434.
434. Yeah, hiyo ndio namba.
Tairudia tena 0726 158 434.
Yeah, ndio.
Kwa hivyo jina gani itaapia? Kwa mfano mimi nikituma pesa ni jina gani nitaona jina ipi?
Kama unatuma kwa hiyo M-Pesa, kwa hiyo namba ya jina langu itaapia Solomon Mkubwa.
Solomon Mkubwa.
Na hata kwa nani, kwa hiyo paybill number itakuja Solomon.
Okay.
Yeah.
Solomon Mkubwa.
Yeah.
Haya, kama labda watu wanataka kuperform, wanataka kutafuta Solomon Mkubwa, uende ukaperform, wanakupata vipi?
Hiyo hiyo namba, utapiga tu hiyo hiyo namba 6 ya hiyo hiyo.
0726158434.
Ya hiyo namba.
Una Facebook?
Niko na Facebook, utanipata kwa hiyo hiyo namba pia.
Yes. Facebook page yako hii.
WhatsApp hiyo hiyo namba Solomon Mkubwa, jina Solomon Mkubwa, vitu kama hivyo.
Kwa hivyo kwa Facebook pia ni Solomon Mkubwa.
Solomon Mkubwa, ya kila kitu.
Solomon Mkubwa. Unajua, wacha nikwambie, nafikiri umekaa Kenya sana.
Ya, sana sana.
Kuna watu wanaweza fungua Facebook wakajiita Solomon Mkubwa. Sijui kama umepata hili tatizo.
Ya, hiyo iko. Hiyo iko.
Kwa hivyo how do you make the difference?
Kwanza zilikuwa tatu.
Fake.
Ya, zilikuwa tatu fake.
Na zingine watu walikuwa wanaanza post picha mbaya mbaya kabisa. Yaani kuna watu dunia, ndio nakwambia shetani yupo kwenye kazi.
Shetani yupo. Nimekubali. Eh? Anafanya kazi zake.
Mpaka unasikia mtu, mtumishi, kwa nini picha gani tunaona kwa ameambia sijui kinachoendelea. Tukakuja gundua kuna mbili ambazo zimefunguka kwa jina yangu na ni za wauni.
Ah.
Wanaifanyia kazi kuposti vitu zao, maana zinapokelewa, wanajua sasa ni Solomon Mkubwa anafanya hivi.
Okay.
Lakini tulifuta, tulipea angalisho kwa watu, tulirudisha tu Solomon Mkubwa.
Solomon Mkubwa.
Utaniona tu hapo na utaona picha zangu hapo.
Okay.
Kwa uzuri.
Haya, labda tukimaliza maliza interview, uwe nami bwana, hiyo ndio wimbo wa mwisho ambao tutakuwa tukicheza.
Yeah.
Labda ungependa labda kuwashauri ambao wasanii wanachipuka, na pia kuna swala moja limechipuka sana, kwa sababu wanasema kwamba wasanii wa gospel siku hizi ni pesa, wanaimba juu ya pesa na mitindo yao ukiangalia si mitindo ya kigospel.
Yeah.
Una ujumbe gani kwa wasanii?
Unajua Biblia inasema siku za mwisho watu watapenda pesa sana.
Kweli?
Na pesa si mbaya. Kiukweli pesa sio mbaya. But ukipenda pesa kwa moyo wako, naweza hata nikakuua. Sababu nimeipenda kwa moyo. Lakini ukitoa pesa kwa moyo, acha Mungu achukue hiyo pesa iweke kwa mfuko.
Kweli.
Lakini sasa watu siku za leo wamependa pesa kwa moyo.
Yaani unapenda, wanaweza fanya chochote wapate pesa.
Kwa moyo, yani mtu analala na pesa kwa moyo, anajua kesho nikiamka fulani akiniruka tu, mimi na yeye kutakuwa kubaya.
Eh? Nitamalizia.
Tamumali. Hiyo sasa ndio Biblia inasema siku za mwisho watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Lakini ukijua kama Mungu ni mpenda, nani amewahi zikwa na pesa?
Hamna.
Hamna.
Kuna jamaa moja Nigeria niliona alizikwa na pesa na gari lake.
Nafikiria hiyo kaburi wataiandama kila siku ya maisha au wazitoe.
Nafikiri walitoa hiyo hiyo usiku, manake sasa si ushazikwa bana, na wengine wanazikwa mpaka na simu.
Hiyo haiwezi endeka. Haiwezi endeka hiyo kitu hiyo.
Eh?
Dunia ina mambo ndugu yangu. Biblia inasema Mungu mwenyewe akasema ulikuja hivyo na utarudi hivyo hivyo.
Utatoka vile vile ulivyo.
Sasa kama mtanizika na pesa na wengine walale njaa hapo.
Wanatafuta pesa.
Kuna wajanja wataivamia wachukue hayo kama nyinyi mlishiba.
Au sio?
Sasa unakuja kukutana wengine akishaweka pesa kwa moyo anaweza fanya lolote. Na ndio maana nakwambia gospel ni pumzi ya Mungu. Na sio kila wimbo ambao inaitwa ndani Jesus ama Mungu ni gospel.
Kweli.
Ndio maana nakwambia ni wimbo gani ambayo imeimbwa na wanamuziki wa dunia wenye walikuja kanisani wakasema tulivyosikia wimbo wa mwanamuziki wa dunia fulani ilibadilisha maisha yangu, ni wimbo gani? Sababu hamna pumzi ya Mungu.
Kweli.
Ndio maana unakuja muziki yote inayoimbwa hapa duniani, isipokuwa utakuja kutana kama ni muziki fulani wa mwanamuziki fulani inaimba kuhusu mapenzi, inakuinspire kuhusu mapenzi.
Kweli.
Sababu ina roho ya kizinzi, ya uzinzi, lazima uishi hiyo huo wimbo ukiupenda. Lakini sababu ndio pumzi yake hiyo. Lakini mimi nikiimba naimba pumzi ya Mungu ambayo inabadilisha mtu kutoka kule inamleta kwa Yesu. Sasa ni utofauti. Ndio maana naambia wanamuziki wa gospel, tusiige, manake kuna vitu zingine haziigiki. Sio sababu huyu ameimba hivi ama sababu huyu ndio ametokea na style hii na mimi nitokee nayo, hapana. Hujui kwa nini ametoka na hiyo style.
Kweli.
Hujui kwa nini ameimba hivyo. Tafuta pumzi ya Mungu. Mungu ana maneno mengi mazuri. Bado dunia iko empty. Hatujaimba ndugu yangu.
Ha?
Hatujaimba.
Bado
Bado hatujaimba. Hii ni kama ni mwanzo tu.
ya nyimbo.
Hatujaimba. Mungu ana nyimbo nyingi. Yaani sione kwa nini watu wanaangalia wengine, fulani ametoa ngoma hii, ngoja na mimi no, hiyo ni utoto kwa muziki. Kaa chini kama vile mimi najua, kivyangu. Najua ni kuomba Mungu, kufunga na kuomba, Mungu anakupatia neno.
Basi.
Hiyo ndio mimi najua. Sasa sijui kwa wengine ni aje, but hiyo ndio kwangu mimi najua. Najua lazima niwe na time na Mungu ya maombi, naambia Mungu nisaidie. Hata unajua kwa mfalme wa mwana ama Mungu mwenye nguvu, sio maneno yote ndio inashika watu kwa moyo. Lakini kuna kwa tu neno moja kama mfalme wa wewe ni mwema. Yani mtu anajisikia kweli Mungu ni mwema.
Ni mwema. Basi.
Kuna usilie, usilie, usilie. Kuna tu mtu akisikia tu pale usilie, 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 inamfariji. Sio wote. Sasa watu wanatafuta, sijui watu wanatafuta, tunatafutaka nini wanamuziki? Sababu huyu ametoa ngoma hii, ngoja na mimi niingie huko ni.
Nataka kukopi, kushindana, haina haja.
Hapana, hapana, haina haja.
Okay.
Tafuta muda na Mungu.
Nimekushukuru sana. Swali langu la mwisho Solomon, unapenda kabumbu?
Napenda kabumbu lakini
Hapa nchini Kenya unashabikia timu gani?
Wewe.
Nakuuliza tu, sema kama ni Gor Mahia, ni FC, hamna shida. Kama ni Harambee Star.
Mimi napenda Gor Mahia.
Unapenda Kogalo?
Napenda Kogalo. Napenda Kogalo. Unajua wanakuwa na ujasiri. Napenda Gor Mahia sana. Na FC. Unajua unaweza kuwa na mtu unampenda lakini kuna mwingine Napenda FC pia na ile ya timu ya taifa.
Unampenda zaidi. Okay. Timu ya Harambee Star.
Harambee Stars.
Okay.
Lakini Kogalo
Wanakufurahisha sana.
Sana sana.
Na kule nje England labda kuna shabikia timu gani?
England mimi napendaka nani? Chelsea.
Wewe ni mtu wa Chelsea?
Mimi ni Chelsea.
Okay. Ni vizuri sana. At least.
Lakini sasa sizifuatagi.
Kwa nini? Una muda.
Mimi ni mtu mwenye napenda sana vitu za kuchekesha sana.
Unapenda comedy.
Nakuwa mcheshi sana.
Kweli eh?
Kwa kweli hiyo ndio asili yangu. Ukikuja na kuchekesha basi tutakuwa marafiki.
Tutakuwa marafiki.
Napenda nifike time yenye ifike tucheke tu.
Basi.
Hiyo ndio asili yangu, napenda cheka, nichekeshe. Ama mimi naweza cheza pia comedy.
Is serious.
Kweli.
Haya, nitakualika wakati wa comedy. Nimeshukuru sana Solomon Mkubwa.
Asante sana.
Nimekurudishia shukrani kwanza kwa kufika mapema, ku keep time.
Asante.
Na tunakuombea Mwenyezi Mungu uzidi kutunga nyimbo.
Amen.
Na mimi pia ndakuwa nikikuchangia ili uweze kupata vyombo vipya, ndio ukuje utuimbie kama bendi.
Amen. Asante. Kabisa.
Ombi langu ni kwamba utembee nchi nzima uimbe kama bendi, watu wakuone live.
Nchi kabisa. Na hiyo maono nilikuwa nayo kwanza hii mwaka yote, ningepata tuzunguke Kenya, hizo vyombo zingekuwa tayari. Nafikiria mabosi wa Kenya ni wa Mungu. Na hapa Kenya kuna mabosi wenye wana hela.
Kweli.
Milioni 2 sio kitu.
Hiyo ni
Hiyo ni chai, pesa ya chai kwa watu.
mtu anaweza amka hivi akakupatia, manake watu wana billions
Yeah, Solomon vyombo ndio hivi bwana.
bwana, na mambo yaishe.
Tuone kama utafanya nini. Yeah, nashukuru sana nchi hii ya Kenya na ukarimu. Sasa mimi nishakuwa Mkenya 10 years.
10 years ni miaka mingi sana kweli.
Mimi ni Mkenya, watoto wanakulia hapa, mke yuko hapa. Mimi sasa nishakuwa Mkenya. Hata habari za Kongo sizijuangi.
Kweli eh?
Nizajua tu za kwetu tu hapa sasa. So nashukuru nchi hii na ukarimu, na pia ambacho tutaongea kwa Radio Jambo, Mungu aibariki Radio Jambo na Mungu akubariki kwa kuni kweli umepigana sana mimi kweli.
Ni kweli kabisa, nimekutafuta muda mrefu sana.
Safari zimekuwa muda mrefu sana kwa kweli. Nisamee tu, ilikuwa ni muda. Naomba msamaha.
Usijali, ilikuwa imepangwa ni leo.
Pia ilikuwa imepanga ni leo. Pia nasema kwa Kenya, tuwe waangalifu sana, tuilinde nchi yetu kwa amani.
Kweli.
Tuthaminiane, kabila hii thamini kabila hii, njoo umuhimu wa kujenga nchi.
Ni kweli.
Huyu asijione kuwa bora zaidi ya mwingine, huyu akianguka tumuinue. Njoo uthamini kitu naweza sema tuijenge Kenya kwa hiyo roho ya umoja. Biblia inasema umoja ni nguvu, lakini udhaifu ni kushindwa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Wakati tutaanza na hawa hamna kitu, ni kushindwa tunaelekea. Lakini tusimame na umoja, tusupport wanaotusupport pia.
Kweli kabisa.
Tusimame na wanaosimama na sisi.
Nimeshukuru sana Bwana Solomon Mkubwa, na Mungu akubariki na uwe na siku njema.
Asante. Nashukuru mashabiki wote. Mungu awabariki, tuko pamoja, mzidi kutuombea. Ukikuwa na shida na mimi niambie. Usiseme Solomon nimechoka mambo yake.
Haya, asante sana Bwana Solomon.
Asante, nashukuru sana.
Mziki.